Anasema nilipofika barabara ya saba njiani pale nikazidiwa, nikakaa chini, nikajifungua mtoto. Nilipojifungua mtoto, anasema pakawa askari mmoja alikuwa anapiga risasi, akaacha, akanambia we mama toka hapo. Nikamwambia nimezaa. Akaona kweli nimezaa, lakini kitofu kinaninginia. Akamshika yule mtoto akanambia twende, akaenda ananishindikiza mpaka nikaenda hospitali, wakanikata kile kitofu na simjui. Sasa ananambia shehe, kwa uchungu ambao niko nao, yule mtoto leo ananiita mimi ni mrozi na wajukuu zangu wasinioni mimi ni mrozi na nimemzaa kipindi cha vita. Endeeni tendo la ndoa kwa lengo la kutafuta kile ambacho mlioandikiwa na Allah, maana yake kumtafuta mtoto. Watu wamekwisha kufa, wamebaki wenye kufanana na watu, tabia na malezi na maadili vimepotea. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao umekuwa kwa neno la Kiswahili kuishi kurukaruka, kutulia ni mashaka. Haya maneno ni maneno ambayo mtoto kama hakupata malezi tutaharibikiwa. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa ambao tuliohudhuria hapa, kila mmoja kwa nafasi yake katika siku hii ya leo. Kwanza, kama alivyotukutanisha Mwenyezi Mungu kwa usalama, tunamwomba atukutanishe peponi kwa usalama. Kwa kweli ninazungumza kwa niaba ya wazazi, tunayo furaha kubwa ambayo haina kifani kuona jambo kama hili linapatikana kwa mabinti zetu ambao ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao umekuwa kwa neno la Kiswahili kuishi kurukaruka, kutulia ni mashaka. Haya maneno ni maneno ambayo mtoto kama hakupata malezi tutaharibikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa akizungumza mambo ya mwezi wa Ramadhani, Waislamu wamepata tabu, akawa amewafanyia Allah kuwarahisishia, akawambia kuleni na mnywe. Baada ya kula na kunywa, Allah akasema falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Baada ya kuwa mmekula na mkanywa, basi endeeni tendo la ndoa kwa lengo la kutafuta kile ambacho mlioandikiwa na Allah, maana yake kumtafuta mtoto, kama walivyotafsiri baadhi ya wanavyoni akiwepo Anas ibn Maliki na Ibn Abbas. Hawa watoto ambao tunaowatafuta kuwapata kwa kuwa Mwenyezi Mungu kawaleta, akatuonesha Subhanahu wa Ta'ala, akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ni mapambo ya kidunia. Kwa hili tunayo furaha kubwa kuwaelekeza na kuwashika watoto zetu katika mfumo huu wa dini, kwa maana Waarabu wanasema mata nasu wa baqiya nasnas, watu wamekwisha kufa, wamebaki wenye kufanana na watu, tabia na malezi na maadili vimepotea. Mata nasu wa baqiya nasnas alladhina yushbihuna nnas walaisu binnas, wamebaki watu ambao wanafanana na watu na sio watu. Kwa hiyo tabia nzuri zimepotea katika jamii yetu. Yatakikana tuwapeleke watoto zetu katika mambo haya mazuri ya kusoma dini, ipatikane aibu na huzuni, na mtoto ajue ni lipi la kuweza kuzungumza mbele ya watu. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, alwaladu ni'matu min Allah, mtoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa pale mja utampata mtoto aliyokuwa mwema. Hadithi kutoka kwa Mtume tu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qala inna ar-rajula la turfa'u darajatahu fil janna Fayaqulu ya rabbi anna li hadhi, fayaqul biistighfari waladika. Mzazi hiyo siku ya Kiyama atainuliwa daraja, atakuwa nafasi ya heshima iliyonyanyuka na atashikiliwa, na atakuta katika daftari lake kuna matendo yameandikwa ambayo yeye anaona kama hajayatenda. Kisha atauliza yametoka wapi? Ataambiwa haya ni matendo mema ya mtoto wako kukutakia istighfara baada ya wewe kufa na kutenda yaliyokuwa mema. Kwa hiyo tuwaache watoto waliokuwa wazuri ambao watakuja sisi kuweza kutupandisha daraja mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kubwa ambalo tunalofurahia sisi wazazi, iltizamu alhadi nabii fi taamul ma'a sighar. Kwanza kuwahimiza watoto waambatane kufata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama pindi mnapoona kosa la kinyume. Na hivyo alikuwa kiongozi wa Mtume. Kwa maneno mafupi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia sahaba, akamwambia ya ghulam, ewe mwanangu. Na ghulam ni mtoto mdogo ambaye hajabaligh. Akamwambia inni uallimuka kalimati, na kufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah kwa kufuata sheria zake na Allah atakuhifadhi. Watoto zetu tuwafunze mambo ya dini. Mabinti, kuna mambo makuu matatu yamepotea katika jamii yetu. Moja, mabinti wengi leo hawana haya, hata wanapopita katika jamii ana mwendo ambao sio mwendo wa huzuni. Hilo tunataka litoke katika jamii yetu. Wewe watoto wale wa huzuni, anapokwenda kilioni, anapokwenda harusini, wao ni watoto wa huzuni, watoke kwa mavazi na misingi ya dini. Ndugu zanguni wakina mama, na kuelekeni nyie kwa meseji ya mwisho, ambayo meseji hii ina ujumbe ambao ujumbe huu ufuatao. Wakina mama wengi napenda wajikosoe hili lifuatalo. Wakati baba na mama mmekosana magomvi yenu, huwa wakina mama mnajimegulia watoto na kuonesha kama wababa ni wabaya na watoto wanakosa kuwajali baba zao. Baadhi wakina mama, sio wote, na haswa pale Mwenyezi Mungu anawaneemesha. Kuna mtoto kenda nje Ulaya, kuna wamama anataka mtoto aegamie kwake, hawanamtumia pesa yeye, baba asimjali, kumuonesha kama baba ni mtu mbaya. Na tunaambiwa kullukum rai, nyote ni wachunga. Unakutana baba unahitaji pesa, unamwomba mtoto wako, anayekupa hiyo pesa ni mama. Hayo matatizo yako. Yaani mtoto hafanyi muamala na baba, anafanya muamala na mama. Mnajisogezea watoto nyi wenyewe, nyi wenyewe. Alafu hamkumbuki shukurani, mnataka kuwaonesha wale watoto kama ule baba ni katili, alinitupa, ule baba alinitesa. Kama uligombana na baba, usimchonganishi mtoto hapa. Namalizia la mwisho ili kuokoa muda. Watoto kumbukeni shukurani za wazazi. Watoto kumbukeni shukurani za wazazi, haswa akina mama. Namalizia kwa kisa hichi kifuatacho. Bi mkubwa kama bi mkubwa ananielezea suala hili, ananambia Sheikh Abdul Shakur, 72 tulikuwa katika vita kubwa sana, niko na ujauzito, palikuwa risasi nyingi, na kipindi hicho wanamume wengi walifariki. Anakuja anachukuliwa ndani, mtu harejei, hali inatisha. Anasema machungu yakanichukua, risasi ziko zinalia, lakini pamoja na machungu kunichukua, nimekwenda najisukuma na tumbo langu. Na hapo anasema ku Prince Reja walikuwa wanapitia barabara ya 10, walikuwa wanapaita Cibitoke. Anasema nilipofika barabara ya 7 njiani pale nikazidiwa, nikakaa chini, nikajifungua mtoto. Nilipojifungua mtoto, anasema pakawa askari mmoja alikuwa anapiga risasi, akaacha, akanambia we mama toka hapo. Nikamwambia nimezaa. Akaona kweli nimezaa, lakini kitofu kinaninginia. Akamshika yule mtoto akanambia twende, akaenda ananishindikiza mpaka nikaenda hospitali, wakanikata kile kitofu na simjui. Sasa ananambia shehe, kwa uchungu ambao niko nao, yule mtoto leo ananiita mimi ni mrozi na wajukuu zangu wasinioni mimi ni mrozi na nimemzaa kipindi cha vita. Tukumbuke wazazi wetu. Kwa ufupi, tunazitoa shukurani sisi kama wazazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipeni kila la kheri. Sisi tunauokoa muda.
Hajati Habiba, namalizia nasema umetekeleza ndoto yako. Subiri, vumilia. Subiri na uvumilie na uendelee na uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Wazuri wenye akili nzuri watakuwa pamoja na wewe, na mwenye akili za chuki na fitna atakuwa mbali na wewe. Allah azidi kutuhifadhi sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.